Tarehe 14 mwezi wa 9 wingu lilifunguka, nikaona malaika niliyemtambua na wengine niliwaona Mwenyezi Mungu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiniambia kwamba nenda kaitetee Tanzania, iokoe Tanzania. Huku anatoa machozi. Akaniwekea sehemu kama video kidogo kwenye wingu, sufuria limejaa maji yametokota mpaka akaisha. Akasema angalia nchi yangu inavyoenda kuteketea na kuisha. Maji yalitokota mpaka kabaki kidogo. Kwa hiyo nimekuchagua, simama uende ukafanye kazi uliyoambiwa na Baba wa mbinguni. Nikapiga magoti nikasema nitaenda kufanya hiyo kazi. Nimefika nikaambiwa tayari wameshashusha bendera, kwa natakiwa uanze. Nikaanza kupambana katika roho sasa. Na mapambano katika roho ni vita kweli, napigana kweli live katika ulimwengu wa roho. Ni vita ambavyo nilipigana na wale maadui, almost nilitumia mwezi mmoja kupambana nao. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote na jitihada alizonipa na mamlaka. Alisema nimekupa mamlaka ya kupigana duniani na katika ulimwengu wa roho ni mpambanaji, nitakusimamia.
Na kipindi hiko chote wewe ulikuwa umelala kwa hiyo.
Kwa hiyo ni matukio ambayo kila ninapolala usiku wangu wote mimi ulikuwa ni wa matukio. Usiku wa matukio.
Mchana.
Unaendelea, yani inaendelea tu, inakuwa inaendelea mchana. Mchana nikilala napata taarifa ambayo natakiwa nifanye nini.
Sawa sawa.
Niombee vitu gani, napewa vitu ambavyo vya kuomba. Omba leo kwa ajili ya mapambano ya usiku.
Kwa hiyo maisha yanakuwa ni ya kulala.
Maisha ni ya kulala, tunakuta watu nje, huyu mbona ni mtu wa kulala lala, ana shida gani?
Na hiyo hali imekutokea kwa mwezi mzima.
Hiyo hali nadhani toka na mwaka mzima sasa. Inayonitokea hiyo hali. Nikasema tarehe 25 mwezi wa 9 nikaa tumeingia tumepambana nao maadui. Bendera walikuwa wameshaishusha, wameweka bendera yao. Tumepigana nao nikawashinda. Wakaletwa maadui wengine tena wenye nguvu zaidi. Nikapewa taarifa kuna maadui wamekuja wengine wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo natakiwa kusimama. Nikasimama. Napewa maelekezo ya kuomba, tumia silaha. Ni silaha ambazo tunazitumia katika ulimwengu wa roho. Kuna damu ya Yesu, kuna upanga mtakatifu, kuna silaha nyingi ambazo nilikuwa naelekezwa za kupambana nao. Na kweli nilikuwa napambana, tunapambana, unakuta niko na malaika tunapambana nao, nikavishinda hivyo vita. Nikasema Baba, hiyo vita nimeishinda. Kwa hiyo kuna vita, akasema vita kama umeishinda kuna hatua nyingine ambayo inafuata. Ameshapelekewa bosi wao aliyewatuma hao watu ameshakuja. Kwa hiyo vita utavishinda mpaka atakupigia magoti. Nikasema huyo bosi wao atakuja lini? Nikimaanisha kwamba kupigana na shetani mkubwa ni labda sisi tunajua kwamba labda mwisho wa dunia utakuwa mpaka mwishoni mwa dunia, hatujui ni mwisho wake, lakini nikajua hilo swala la kupigana na adui mkubwa labda litakuja huko mbeleni sana, sio muda huu. Nikaambiwa pambana na shetani na watu na manabii wa uongo wote, teketeza nguvu za giza zote zilizotawala hii nchi yangu. Nikasema sasa kupambana, nika na ile sasa ile tunasali maombi ya kawaida nikijua kwamba shetani atakuja karibia mwisho wa dunia. Lakini huwezi amini vita ilivyohamia kwangu, shetani alifika. Nimelala mchana. Kwanza ile nimelala naona maono, nakuwa naona kama TV zinavyoonekana kila kitu kinachofanyika. Kaja kibabe kabisa. Ana bakuli, kuna mtu amemkabidhi bakuli la damu. Akafika anasema nimekuja kukatili maisha yako ya duniani.
Unawaona?
Nawaona. Unaingilia ufalme wangu. Nikasema ufalme wako ninaoingilia kwa sababu una makusudi, unafanya vitu ambavyo havina haki. Ungekuwa ni mtu mwenye haki, nisingeruhusiwa kupambana na wewe. Lakini huna haki. Ni mtu ambaye unabeba vitu vya watu, unawapa watu, wanaoaminisha watu nguvu ya giza. Kwa hiyo hayo mamlaka yamefika mwisho kwako. Akasema hapana.
Kwa taswira huyo mtu alikuwa anaonekana vipi labda?
Yaani ilikuwa limepanda. Kwanza kabla ya hilo walikuja watu wameungana. Yaani unagongewa kabisa wote. Titi katika ulimwengu wa roho. Nikashuka nikakuta mabosi yamekaa mengi. Wamekaa. Wewe ndio unayejifanya ni mtu ambaye uliye una nguvu sana wewe binti. Nikaambia nina nguvu sana. Utaweza kushindana na sisi? Nikasema nitaweza. Kwa sababu hakuna kibaya kilichofanyika kwangu na nyie hakuna kitu cha haki ambacho mnachokifanyia nyie, lakini kama nyie mnafanya vitu ambavyo si sahihi, nitaweza kupigana na nyie. Una uhakika?
Nikamwambia ndio na uhakika. Una uhakika? Nikamwambia na uhakika. Wewe ni mtoto mdogo. Nikamwambia mimi ni mtoto mdogo kwa umri, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtu mkubwa sana. Na nina uwezo na mamlaka makubwa, yani niliopewa na babangu, uwezo mkubwa sana. Tutaona. Nao walifanya mashambulizi, baadaye waliniuliza, tunaomba tuambie wewe ni nani katika hii dunia. Nikamwambia mtanijua baadaye. Sasa baada ya kuja sasa baba yao ana sauti nene sana, inatisha. Nimekuja kukuua. Mimi ni mtu mmoja, ni mtu mkubwa sana. Nimeua watu wengi sana. Na nina nguvu za ajabu sana, na watu wengi wamenishuhudia mimi na wananiheshimu mimi. Kwa hiyo wewe nakuja kukuangamiza na familia yako yote. Nikamwambia kwanza jitambulishe, wewe ni nani unaoongea vitu kama hivyo. Hakujitambulisha. Akasema utanijua mimi ni nani. Nikasema haya, tuingie kwenye mapambano, maana alikuja mchana. Akasema sasa hivi ni muda wangu wa kulala. Ilikuwa saa 11. Ni muda wangu wa kulala, kwa hiyo tutapambana usiku. Nikamwambia inshallah tutapambana usiku. Nimefika mimi usiku silali, na muda mrefu silali usiku. Niko kwenye maombi ya kufunga na kukesha. Niko kwenye maombi yangu, naendelea na maombi yangu. Sauti tayari nimekuja kushambulia. Nikasema karibu kwa ushambulizi. Huku mimi napiga, nasali kwa kupiga. Na yeye kule namzidi anasema, sijui nikuue, sijui nikuache, mbona kama na sita sita kukuua. Nikamwambia wewe fanya kazi iliyokuleta kwangu. Nataka nikuue. Nikamwambia fanya kazi iliyokuleta. Ngoja niahirishe, nitafanya hilo swala asubuhi. Nikasema haya. Saa 10 nikaenda kulala. Ile nimelala akanipata, akanivamia. Ile kanivamia, nikaona niko kwenye makaburi. Chop, kaniingiza kuzimu. Akasema hii ni mamlaka yangu yote. Nikasema kabla hujanileta, awali nilishaonyeshwa na Mwenyezi Mungu ngome yako yote, na hata baharini nilipelekwa nikaonyesha ngome ya Malkia wa giza yote. Kwa hiyo nimemwambia wewe unafanya marudio tu. Akanirudisha. Nikaanza kusali kwa ajili ya kutoa zile nguvu. Anapokuweka kula na mionzi fulani anayoifanya yeye. Nikasali zile nguvu zikawa zinatoka kama mionzi kwenye mikono na kwenye mwili wangu zikatoka. Akaja. Nimekuja nataka nimuue mzazi wako. Nikasema wewe kazi yote uliyotumwa unaokuja kuifanya kwangu endelea kuifanya. Mimi nataka kuikomboa Tanzania, nchi yangu ibaki salama. Wale wa giza wabaki kumjua Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Maana nguvu za giza zina mwisho. Akasema huwezi kufanya kitu kama hicho mtoto mdogo. Nikamwambia hamna shida. Tukaingia na vita sasa na yeye Lucifer. Tulipigana naye sana.
Ni Lucifer.
Lucifer sasa hiyo ndio shetani mkubwa. Mimi sikujua sana, sikuwa na historia sana ya shetani, nasikizaga simulizi tu. Ila kuna mmoja nilimshirikisha. Kama hivi shetani mkubwa jina lake anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Lucifer. Nikasema kumbe hizi movie tunazoangalia ndio hiyo, ndio yeye anayefanya vitu kama hivyo. Ndio yeye. Kuna nini? Nikamwambia sawa, hamna shida.
Kabla tujaenda mbali, hii ni mara ya kwanza kukutokea ama ishawahi kukutokea kabla?
Yaani mapambano katika roho.
Kama hivi ambavyo imekutokea kwa safari hii?
Mapambano nilishaanza nikiwa bado mtoto mdogo. Ila sikujua na kitu gani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hata hizi giza nilikuwa naweza kupambana nazo tu. Yaani nilikuwa nafikia na kipawa ambacho cha kujua huyu yupo kwenye ibada ya kweli, huyu hana ibada ya kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilifikia hatua mimi kanisani naenda kwa kuna nini. Kwa hiyo nikifika kanisani najua kabisa hapa hawa waliokuja kusali, hawa hawajaja kusali.
Hao wamekuja tu
Wamekuja tu na mambo yao. Yaani najua kabisa huyu yupo sawa, huyu si sawa. Sasa nikafikia hatua nikasema nitakwazana na watu, nitagombana na watu, hebu ngoja kwanza nikae, nipige ibada mimi mwenyewe kama mimi.
Sawa sawa, tuendelee sasa.
Nipambane na. Sasa ilipofika, maana vita na Lucifer nilianza tarehe 1 mwezi wa pili. Tumefika tarehe 10, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili baada ya kupigana naye mwaka huu 2024.
Mwaka huu.
Akafika akaniambia, samahani sana, hivi kwa nini uadui tusiuache? Tuache uadui. Sasa uzuri mimi namshukuru Mungu nilikuwa na notebook yangu ambayo kuna matukio nilikuwa na rekodi mengine ambayo nayaacha tu. Kwa nini tusailishe vita? Tukawa baada ya kuona sasa kashindwa.
Baada ya kuona anashindwa.
Kwa nini tusailishe vita? Nikasema kuahirisha kwangu vita mimi nayo natakiwa mkabidhi baba yangu wa mbinguni vitu vyote. Vikabidhi vyote ulivyobeba vya watu, vyote ulivyoamilikisha watu wako. Na nguvu za giza zote ziishie hapo. Akasema swala la nguvu za giza kuliacha haiwezekani. Wewe kama unataka kuingia kwenye hizo nguvu ingia. Nikamwambia mimi siwezi kushabiriana na giza. Mimi niko kwenye nuru. Kwa hiyo nabaki kuwa kwenye nuru.
Akatoka, akaenda akasema, kwa hiyo hutaki kukubaliana na mimi. Sasa unajua mimi ni ma, anaishia hivyo, mimi ni ma, namwambia maliza sentensi. Anakimbia online na sisi tunakuwa tuna online. Kwa hiyo anakimbia.
Sawa sawa.
Akawa amerudi, ilikuwa tarehe kesho yake akarudi. Tumefika, tulipigana naye live kabisa. Tulionana naye, ni kitu ambacho ni cha ajabu kikubwa. Kina nguvu kama chuma. Yaani kama huna nguvu ya Mungu, ule ufalme sio wa kuingilia, ni wa kuacha.
Sawa sawa.
Ndio maana alisema hayupo ambaye atakayeweza kushindana na mimi hii dunia. Wewe ni nani? Tulipigana naye pamoja na kuwa nguvu zake ni za chuma, nilimpiga vibaya mno. Nilimpiga akakimbia. Nikaingia kwenye maombi, nikasema nakupiga kwenye maombi, umekimbia kwenye ndoto. Nikampiga, nikamshambulia, nikamrushia misumari, piga panga. Baadaye nafumba hivi macho, naona mtu anatoka damu, panga zimemkata macho yote yana misumari, yote yana misumari. Akatuma mtu wake. Akasema vita inatakiwa sasa, vita ishe, maelewano yarudi. Nikasema maelewano siwezi nikarudi na nguvu za giza. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Kalama za watu sasa hivi ameshaingia kwenye vita, kwenye ndoa zimeshakuwa ni vurugu. Yaani Tanzania ameisimamia, ameiteka. Yaani sasa hivi ni mauaji, ameshakuwa ni mauaji. Yote yanatokana na yeye. Inafikia hatua Tanzania ameikamata, unaweza ukalaumu uongozi haufai, uongozi haufanyi kazi, kumbe katika ulimwengu wa roho umevamiwa.
Kuna vitu vinaendelea.
Kuna vitu vinaendelea, unakuwa unasema mbona hali ngumu, hizi hela zinaenda wapi? Kumbe hela ameshaziteka yeye kule. Kazikamata pesa zote. Anawapa watu wake wanaomsujudu, ndio watu wanakuwa na magari na manini, ndio anaenda kuwapa. Kumbe anaiba kwetu. Mali zote dhahabu anaiba yeye.
Sawa sawa.
Nikamwambia mimi naomba urudishe vitu vyote ambavyo ulivyovibeba vya Tanzania.
Tunashangaa kwa nini hatuna pesa mfukoni, kumbe kuna mambo yanaendelea.
Hatuna pesa. Ndio tunaanza kulaumu uongozi haufanyi kazi, uongozi haufanyi kazi. Kumbe katika ulimwengu wa roho uongozi na wenyewe hauoni, lakini unabanwa. Ni sawa unapata hela kimoja, katika ulimwengu wa roho umeshaharibiwa mikono. Kuna maombi ya mikono ya kuombea mikono yako ibarikiwe, uwe na pesa. Sasa unafikia umepata 100,000, unikienda nyumbani natumia vitu viwili tu, hamna ulichokiona, hela imefanyaje? Imeisha. Lakini kuna yule aliyebarikiwa mikono akiitumia 100,000 ananunua vitu vya maana. Unabaki unashangaa, kumbe katika ulimwengu wa roho mikono yako imefungwa. Na Tanzania ndio ilikuwa imefungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunalalamika hali ngumu, shida nini nini, kumbe kashatuteka, anabeba vitu vyetu vyote anawapa watu wake. Nilimwambia nataka urudishe vitu vyote. Jisalimishe, rudisha vitu vyote. Mamlaka, kila mtu atumie haki. Mwenye haki aendelee kubaki na haki. Muovu hatakiwi kutumia haki ya mtu mwingine. Muovu, kila mtu ana mamlaka yake aliyepewa, abaki nayo kuliko kupata vitu vya dhuluma. Akasema haiwezekani, bado nitadili na wewe. Nikamwambia na mimi niko barabarani, tuendelee kufanya kazi. Sasa nikasema sasa kinachofuata kwako, ninaua nguvu zako zote za giza zinazokupa kiburi, maana vitu vyote niliviharibu. Nikamwambia jisalimishe. Akasema nitajisalimisha na nini? Silaha zote umezimaliza, silaha zote umeziyeyusha, sina kitu chochote cha kuweka kujisalimisha. Ninachojisalimisha ni kunyosha mikono juu. Nikamwambia hiyo haitoshi, rudisha vitu vyote. Akaniletea maboksi, akaniambia chagua vitu vyenu vya Tanzania humo kama unavijua. Nikamwambia nitavichaguaje mimi sivijui? Wewe ndio unayevijua uliyevibeba, kwa hiyo virudishe. Rudisha vitu vya watu ulivyobeba na kunyang'anya vyote virudishe. Na hutakiwi kunikabidhi mimi, viweke kabidhi babangu wa mbinguni, atatuma malaika watavibeba, ataangalia kama ni vya halali.
Sawa sawa.
Akakataa. Akasema tuendelee, nikamwambia tuendelee na vita. Akasema na mimi sitoki, nikamwambia sana na mimi sitoki. Babangu wa mbinguni akaniambia mpige hii hatua, piga kwenye hii, piga huu upande. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikapiga huo upande siku 3. Akaniita mama, nimekukubali. Nimekukubali. Hayo mamlaka nani aliyokupa?
Akasalimu amri.
Kasalimu amri sasa. Nikasema hayo mamlaka utajua aliyenipa ni nani. Nikamwambia hivyo, bado ninaendelea na wewe mpaka ufanye nilivyokuambia. Kimya, akatoka sasa online kwa anakuja ananifatafata. Mimi nikaendelea kumshambulia, nikaambiwa tena shambulia tena kwa hii njia, tumalize kazi. Kampiga hiyo njia ambayo niliyoambiwa. Nilimsikia analia Lucifer. Shetani alilia sana. Anapiga magoti. Ananipigia magoti anasema naomba unisamee kwa yote niliyofanya. Nikamwambia mimi sio mtoa msamaha, anayetoa msamaha ni babangu wa mbinguni, ambaye aliyekupa laana. Anasema nilikuwa na uwezo wa kuua watu, watoto kwa siku naua watoto 1000. Ninaweza kuchinja watu 100. Lakini leo uwezo wangu umefikia, umekwisha.
Watu wangu nitawaambiaje? Watoto wangu nitawaambia nini ambao wanaoniheshimu na kunipenda kama baba yao? Basi fanya hivi, mimi niache na nguvu zangu, wewe endelea na mambo uliyopangiwa na baba yako wa mbinguni. Nikasema siwezi kushabiriana na wewe, kilichobaki ni kukupiga wewe, uachie kila kitu na nguvu zako, uwe ndo mwisho wako wewe, maana huna mamlaka yote hapa duniani. Akakataa, ana kiburi. Kaja tena na koroma. Nilimwambia mimi kwangu sio nakuja kwa kukoroma, ongea kwa adabu na heshima. Nikapiga vitu vyote nikamaliza. Alilia usiku mzima na watu wake. Akasema sasa subiri. Nimelala, ilikuwa tarehe, kuna tarehe ambazo niliziandika, sema niendelee kwa sababu ni historia ya kwangu mwenyewe. Nikalala, akaniamshia, nimefumba ile kwenye saa 2 usiku. Nimekaa pale usingizi mzito sana. Nikafumba hivi macho. Kaniamshia majeshi makubwa. Na mbona hao watu wamevaa nguo nyeupe afu na vitu puani, alafu nikawekwa upande huu baharini naona watu wamevaa nguo nyeupe, nikawekwa upande huko watu wamevaa nguo nyekundu nyeusi.
Kama maiti hivi.
Maiti zile zimeamshwa kaburini, alafu wachawi wamevaa nguo nyekundu na wenyewe wana alama. Nikasema hivi kumbe na wao wana alama kabisa, hii namba 1, namba 2. Nikawaona, kawaamsha sasa waje kwangu. Nikasema sasa hii vita kabla haijafika hapa kwangu lazima niiteketeze huko iliko. Nilisimama, niliomba, nikaomba, nikasali, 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 nikawa naona watu wanaanguka, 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 wanaanguka. Hivyo hivyo nasali pale, nimekaa kwenye kochi kimya kimya, wanaanguka, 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 wanaanguka. Malaika akatoka kule mbinguni, akasimama kwenye wingu, akatabasamu, akanifanyia, akanionyesha hivi vidole, akaniambia safi. Baadaye nimelala nikamwagiwa maua kutoka mbinguni, nikawa nimerushiwa maua, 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 yani maua kama shukrani ya ushindi.
Ushindi.
Baadaye nikamwona Mwenyezi Mungu katoka kwenye anga, tukaenda tufanye tukakumbatiana naye. Kanipa ushindi. Nikakaa, kesho yake akatuma tena jeshi jingine. Kaamsha tena watu, ni mafuvu yanayotembea. Yamebeba silaha, yana mtutu. Nikasema hili swala nalo nitakabiliana nao kwa sababu mwenye nguvu na uwezo ni Baba yangu wa mbinguni. Na lenyewe nilipambana nao lile jeshi, nililipiga. Nikawapiga wote. Nikaona mikono inatoka mbinguni ikinipongeza na kupiga makofi. Nikasema huo ni ushindi ambao nimeweza kumpiga huyu adui na nguvu za giza zikawa zimesimama. Sasa nimelala juzi nikaambiwa neno la Mungu lina ushuhuda na kila muujiza una shukrani. Nikasema sasa ushuhuda namaanisha niende kwenye makanisa au niende nikasimame wapi? Nikasema natakiwa niende kwenye makanisa au wapi nikatoe huo ushuhuda. Ushuhuda unatakiwa uende katolewe, nipo barabarani, nguvu za Mungu zinaendelea kufanya kazi. Waambie Watanzania ninawapenda sana na nchi ya Tanzania itasimama na mkombozi ni wewe, utaendelea kuikomboa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kumpiga adui. Kwa hiyo kuna ukombozi mwingine unaendelea katika kuifanyia Tanzania ambao ni wewe utakao ifanya hiyo kazi. Ila hii hatua ya kwanza, nenda kwanza kalitangazie taifa. Ndio sasa nimekaa toka juzi, toka ile jana sijalala, takiwa ushuhuda, takiwa ushuhuda, takiwa ushuhuda, takiwa ushuhuda. Ndio nikaa nimekuja kwenye vyombo vya habari. Kuna mambo mengine ambayo aliniambia nitakayoyafanya katika hii Tanzania. Kuna mambo ambayo tutayafanya, kuna shida ambazo zinatokea za watu, watu wameshapigwa, kuna watu wameshaumia, yani adui ameshawamaliza, adui ameshaleta vitu vyake, yani alikuwa ameshatuletea vitu vya kutumaliza, magonjwa yasiyotibika makubwa ambayo ya nguvu za giza. Magonjwa makubwa ambayo hayana tiba. Kwa hiyo anatakiwa ni kuja kuyasaidia na kuyatoa hayo tena yote matatizo unayojua yeye kibinadamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo nimetumia kama ni short, ningesema nianze muda mrefu.
Ndio.
Ni mambo marefu.
Kwa hiyo kuna magonjwa, kuna mavitu ambayo yatakuja kuondolewa na wewe.
yanakuja Kuondolewa.
Sawa sawa.
Na mimi mwenyewe.
Kwa maana ya kutupa dawa ama itakuwaje?
Ni nguvu ambazo nitakuwa nazo. Sasa sijajua na katika labda dawa, na vile vile nitakuwa na unabii, nitakuwa nabii.
Kuna uponyaji ndani yako.
Uponyaji mkubwa wa maajabu ambao nitaenda kufanya.
Na hiyo labda itatarajiwa kutokea lini ama bado hakuna taarifa rasmi?
Hiyo bado sina taarifa kwa sababu nimemaliza hii hatua, ila na vile ninavijua nilishashirikishwa. Ehe, kwa hiyo nikimaliza hii hatua ndo nitakuja kwenye hatua nyingine.
Kuna watu wa dini labda ambao ushawashirikisha katika hichi ambacho kimekutokea mpaka sasa?
Hivi ambavyo vinanitokea, kuna watu wa dini ambao nishawahi kuwashirikisha. Kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Chacha ambaye alikuwa babangu wa kiroho. Tukawa tunaongea naye na namsimulia. Kuna mambo ambayo alikuwa akinitokea, namwambia mchungaji, nimeongea na baba wa mbinguni. Kanieleza 1 2 3 1 2 3, naye anabaki anashangaa, anasema unajua katika maombi una nguvu sana, umenisaidia sana kanisa langu. Niko nasali, rudi kanisani uje uombe, Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mambo makubwa anataka kukufanyia wewe. Nikasema, kama mimi sione, akasema mimi katika ulimwengu wa roho nimeoneshwa kuna mambo makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio mazito nilikuwa namshirikisha baba yangu. Nilikuwa namwambia, na mimi ni Mromani kabisa.
Sawa sawa. Na umekuwa ukihudhuria kanisani tangu utotoni
Toka utotoni nilikuwa nahudhuria, baadaye niliacha kuhudhuria kanisani kwa sababu ya mambo ambayo yanayotokea.
kwa sababu ya mambo haya ambayo yamekutokea?
Maana mambo yalitokea nikiwa bado mdogo, nikiwa hata kwenye mashule, nimesoma shule ya jimbo moja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa yanatokea mpaka babangu anasema hivi, wewe una shida gani? Labda tukupeleke sehemu uende ukaangalia, labda una vitu vya nyumbani, una mapepo ambayo yanakusumbua wewe. Huwezi kuwa unaona wachawi wewe, unaona vitu vya giza afu unapambana navyo wewe. Sasa nikakaa nyumbani nikamwambia, mnaona hiki hapa kile pale sio paka, yule ni mtu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa mtu ambaye amekusikiliza angependa kufahamu chimbuko lako haswa, wewe ni wapi na kwa hapa Mwanza unapatikana wapi, labda akitaka kuja kuisikiliza kwa undani simulizi yako.
Ndio. Ndio, mimi hapa Mwanza nipo Nyegezi Kona, mtaa wa Swila, Vodacom pale. Kwa hiyo kuna barabara ya zege, ukifika pale unaweza ukapiga simu au ukaulizia msikiti tu wa mnara wa Voda. Msikitini hapo hapo nyumba iko pembeni.
Labda kwa ambaye ameshawishika anakupataje, unaweza ukampa mawasiliano?
Mawasiliano naweza nikatoa mawasiliano yangu ambao kuna mtu atahitaji nije nieleze kiundani zaidi kwa mambo ambayo yanaendelea.
Sawa sawa.
Namba yangu ni 0752 82 03 11.
Sawa sawa. Neno lako la kumalizia katika haya.
Neno langu la kumalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda sana Tanzania.
Sawa sawa.
Na Tanzania tunaweza tukawa tunasema kwamba hii ni nchi labda ya mtu fulani ya mtu fulani. Kumbe hii ni nchi ambayo inasimamiwa na Baba wa mbinguni. Na kila kitu kinachofanyika hapa. Alafu kuna swala moja samahani nimesahau. Zile bendera zilizokuwa zimeshushwa katika ulimwengu wa roho nilizipandisha.
Sawa sawa.
Nilifuata kuzimu ya baharini nikachukua bendera yetu ya Tanzania, nikaenda kuzimu ya Lucifer nikachukua bendera, nilienda kuzipandisha na malaika.
Sawa sawa.
Na malaika wanaimba wimbo wa taifa. Tena sauti nzuri za ajabu.
Sawa sawa.
Nilipandisha huku wanaimba na heshima ilikuwepo. Kumbe heshima sio katika ulimwengu wa mwili tu, heshima ya taifa ni hata katika ulimwengu wa roho. Wimbo wa taifa unatakiwa uheshimiwe. Waliheshimu wakaweka saluti, mimi nikapandisha bendera zangu za utawala. Hii Tanzania yetu irudi. Kwa hiyo ninachoweza kuambia kwamba utawala wa giza umekwisha.
Umeshindwa.
Umeshindwa. Unaambiwa neno la Mungu, yani mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litafanyaje? Litasimama. Na ndio sasa hivi neno la Mungu limesimama. Ufalme wa giza, mamlaka ya giza yote yamekwisha, inayobaki ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wengi napenda kuambia kwa sasa hivi ni vema sasa hivi watu kujitakasa. Waliokuwa wanatumia nguvu za giza, baba yao hayupo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zinakwisha, zimeshaisha. Wewe kama ulikuwa na utajiri wa giza, wewe kama ulikuwa unafanya kazi ya wito wa Mungu wa giza, unabii wa nguvu za giza, nimeshawamalizana nao wao. Kwa hiyo wale wote ndio watabaki, nimechezewa na nani? Nimewekewa na nani? Mbona nilikuwa na magari yameanguka? Mbona nilikuwa na vitu fulani vimeisha? Mbona nilikuwa na benki nimezifunga? Mbona makampuni yote nimeyafunga? Katika ulimwengu wa roho tumesharudisha vitu vya watu ambavyo Baba alivyoniagiza. Tumnyang'anye adui turudishe katika mikononi mwa watu. Kwa hiyo ninachowashauri wa Tanzania ni kwamba waliokuwa huku warudi kusimama kwa Baba yetu wa mbinguni. Wasimame, wapige magoti, kila mtu asimame kwa muda wake amuombe Mwenyezi Mungu ili mradi atoke katika hatua ile hatua ya giza, asimame katika hatua ya nuru. Maana ulimwengu wa giza umeshaisha, shetani amebaki peke yake na kilio chake.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wasimame wamsujudie Mwenyezi Mungu tu, yeye peke yake ndo anaweza. Nimeamini haya anaweza. Mimi hata mimi mwanzo mimi sio kwamba kusema kwamba eti nimetokea tu kuwa kwamba moja mbili tatu. Hata mimi nimetembea kwa wataalamu. Familia yangu ilikuwa inapigwa sana. Hata mimi nilikuwa nasumbuka sana, mambo yalikuwa yananibana. Nimezunguka, nimeenda nikaona hakuna maana.
Na familia inasemaje ukiwagusia kuhusiana na hiki ambacho kinakutokea?
Familia yangu haijashangaa kwa sababu haya mambo yameanza nikiwa mtoto mdogo.
Sasa.
Mpaka ilifikia mamangu akasema, hivi huyu mtoto ni wa aina gani? Hivi huyu mtoto tulimzaaje? Mimi huwezi amini mpaka kuna bibi yangu kizaa babangu. Alimwambia babangu akasema, hivi huyu mtoto ulizaa mtoto, hii sio damu yetu. Huyu mtoto ni wa aina gani? Ana nguvu gani? Baba akasema sasa wewe hayo mengine anajua Mwenyezi Mungu aliyemjalia. Lakini kwa mamangu hakushangaa, ila mamangu alikuwa anajiuliza, anasema kwamba hivi huyu mtoto ana kitu gani? Maana kila chochote kinachotokea namwambia kuna moja mbili tatu kitakuja hiki, kuna moja mbili tatu kitatokea. Sasa ikafikia mtu mwingine ukimwambia hawezi kukuamini mtangazaji. Kuna mtu mwingine unaweza ukamfuata ukamwambia, kuna kitu fulani natakiwa ufanye hivi. Hakuelewi kabisa. Kuna watu hawaelewi jicho la tatu. Kuna watu hawaelewi katika ulimwengu wa roho na kuaje. Mtu anaweza kumwambia mimi nina macho matatu katika ulimwengu wa roho. Na unatakiwa unapopambana vita uwe na macho matatu. Kwa unaweza ukawa umekaa ukaona kitu cha ajabu unatakiwa kipige.
Sawa, nikushukuru sana. Na mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya dada yetu. Nikumbushe lile jina.
Skolastika Maliseli.
Dada Skolastika Maliseli ambaye anasimulia namna ambavyo Mungu amemchagua kwa ajili ya kulikomboa taifa la Tanzania. Tutakuletea pia sehemu ya pili ya mahojiano haya haya na dada Skolastika ambaye yeye ana unabii ndani yake. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Kazi ni kwako kuchagua katika haya. Asante sana na bye bye kwa sasa.